Hujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, popote pale unapoendelea kusikiliza vipindi hivi. Niko hapa tena kwa siku ya leo na kipindi kingine na mada nyingine ambayo ni mpya kwenu wapendwa wasikilizaji. Mada kama jinsi unavyoiona kwenye video yenyewe, siri ya kujua kweli ya Mwenyezi Mungu. Mpendwa msikilizaji, nikupenda kuambia kwamba katika kujua kweli ya Mwenyezi Mungu kuna siri. Kuna vipengele kadha wa kadha ambavyo tunatakiwa kuvipita, kuingia, ili kwamba tupate kujua kweli ya Mwenyezi Mungu. Na kabla sijaingia kwenye mada yenyewe kwa siku ya leo, namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mungu kwa sababu ananiwezesha. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni mwema, ni mkuu na anastahili sifa, utukufu ni zake siku zote. Mwenyezi Mungu anatupenda sana. Ni mwema, ni mzuri. Na sio kwamba tumpende kwa sababu tunaogopa kifo. Aidha tumpende Mwenyezi Mungu kwa sababu tunaogopa labda shetani anaweza akatuvamia. Hapana. Tumpende Mwenyezi Mungu kwa sababu anastahili kupendwa tu. Kwa sababu yeye ndiye anayestahili kupendwa tu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni mzuri, ni mwema kila wakati, mpendwa wasikilizaji. Na kabla sijaingia kitabu cha Mithali ya 19:2 nasema si vema nafsi ya mtu ikose maarifa. Na Mithali hiyo ya 25:2 nasema utukufu wa Mwenyezi Mungu ni kulificha jambo, lakini utukufu wa mfalme, ndugu yangu, ufalme ni kama wewe unayesikiliza kila wakati mafundisho, ni kuchunguza. Mwenyezi Mungu hakuishia hapo. Tunapoangalia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29 nasema kwamba mambo ya siri ni yake yeye Mwenyezi Mungu, lakini yale ambayo anatufunulia sisi ni kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watoto wetu. Hivyo hivyo katika kitabu cha Yeremia 33:3 nasema kwamba niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa tena magumu usiyoyajua. Kwa nini kila wakati natumia maandiko hayo? Ni kwa sababu wapendwa, kuna mambo mengi msiyoyajua. Na Mwenyezi Mungu naye anasema, anasisitiza na kusema kwamba mkimuita yeye ataitika. Lakini wa wengine hawajui watamuita Mungu namna gani. Wengine hawajui hata jina lake. Nafikiri wengine watapenda sasa, tuambie jina lake. Nafikiri mafundisho tayari yameshapita ya kuonyesha jina la Kristo ndilo jina la Mwenyezi Mungu. Unaweza ukaangalia kipindi hicho utajua. Kwa hiyo ili mpendwa msikilizaji upate kuomba Mwenyezi Mungu, maombi yako yapate kusikilizwa na Mwenyezi Mungu, ni bora na ni lazima kwanza uwe katika kweli. Unatakiwa kwanza kuijua kweli. Na hiyo kweli utaijua namna gani? Je, hiyo kweli utaijua kwa sababu unaenda kanisani kila wakati za namna gani? Mpendwa, naamini kwamba huu ni muda mzuri zaidi sana, muda mwafaka kwa wewe kwenda kutambua na kujua kweli ya Mwenyezi Mungu iko namna gani, namna gani unaweza ukajua hiyo kweli ya Mwenyezi Mungu. Maana hicho ndio kitu ambacho kila mtu anatazamia. Ikiwa kuna wengine ambao wanaenda huko kanisani, wanakoita nani kanisa, wengine wanapoenda sehemu zingine, ni kwa sababu ya kupenda kujua ile kweli na kuipokea na kuipata ile kweli. Sasa tatizo ni kwamba mnaenda kutafuta kweli, lakini hamjui ni namna gani hiyo kweli ilivyo. Lakini siku ya leo, mpendwa msikilizaji, utaenda kujua ni nini zaidi sana na ni namna gani uwezavyo kuipokea hiyo kweli yake Mwenyezi Mungu. Na najua kwamba watu wengi katika ulimwengu huu wanajidai na kusema kwamba wao wanajua kweli. Dini zote zilizo katika ulimwengu huu, dhehebu zote zilizo katika ulimwengu huu zinajidai na kusema kwamba wao ndio wanaojua kweli. Hao wanajidai wanajua, wengine wanasema ni sisi ndio tunaojua, nyinyi mko katika makosa, sisi ndio tunajua kila kitu. Wanapingana. Tunapoingia katika Biblia zao, wengine kila watu wanatetea Biblia zao kwamba ni sisi ndio tulio na kitabu ambacho ni takatifu, hicho cha kwenu kuna matatizo, kuna mengine, mambo mengine ambayo hayaeleweki. Kwa hiyo kuna kulumbana kila wakati. Hao wanajidai kwamba wao wanajua, hao wanasema kwamba nyinyi hamjui. Lakini hamtakiwi kusahau kwamba pamoja na hicho chote ambacho watu wanasema, wanakokotana na vingine kuhusiana na kweli. Mimi nawauliza kwanza na nyinyi ndugu zangu, kwanza mnaosema kwamba mnajua kweli, kweli ni nini? Na hiyo kweli unaweza ukaijua namna gani na unaweza ukaipata namna gani? Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo ni muhimu zaidi sana kuyaelewa. Kristo alikuwa na mazungumzo na Pilato.
Wakati Kristo alisema kwamba nimezaliwa ili kuja kufanya nini? Ili nije kuishuhudia ile kweli. Sasa Pilato akamuuliza Kristo, sasa kweli ni nini? Wakati Pilato anapouliza Kristo kwamba kweli ni nini, anauliza kwa sababu hajui kweli ni nini. Wapendwa wasikilizaji, ni vizuri ikiwa hujui kitu, ni vizuri kusema kwamba hujui. Lakini unapoanza kusema kwamba mimi nafikiri, ikiwa hujui sema sijui tu. Kwa hiyo Pilato hakusita kumwambia Kristo kwamba na kumuuliza kweli ni nini. Na mimi ndio swali ambalo nakupatia mpendo, wewe unanisikiliza, unayeniona, kwa mujibu wako wewe mwenyewe kweli ni nini? Hilo swali mpendo wasikilizaji liko na jibu lake hapa hapa moja kwa moja ndani ya maandiko. Tutaenda kuongelea hatua tano za kuijua kweli ya Mwenyezi Mungu. Hatua hizi tano, kuna vipengele mbalimbali ili kupata kujua kweli yake Mwenyezi Mungu. Tutaongelea vipengele tano. Ikiwa wengine labda wanaweza wakatoa vipengele hata 6, 7, 8, 9, inawezekana, lakini mimi katika mafundisho haya kuna vipengele hivi vitano ambavyo tutaenda kuviongelea vya kujua kweli yake Mwenyezi Mungu. Tunaanza moja kwa moja kwenye kitabu cha Yohana sura yake ya 6 mstari wa 45. Tunaenda kwenye kipengele cha kwanza, hatua ya kwanza ya kujua kweli ya Mwenyezi Mungu ni namna gani. Yohana 6:45. Manabii wameandika, watu wote watafundishwa na Mungu. Tunasimama. Na kila mtu anayemsikia Baba na kujifunza kutoka kwake huja kwangu. Hapa wapendwa wasikilizaji, tunaingia kwenye hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza ili kujua kweli yake Mwenyezi Mungu ni kusikia kwanza, ni kuitwa. Unaitwa, unasikia, unaenda. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hivyo hiyo kweli ambayo utaenda kusikia haujasikia. Kwa hiyo kitu cha kwanza, mpendwa msikilizaji, kabla ya kujua kweli ya Mwenyezi Mungu, unatakiwa kwanza kuitwa. Sasa kitu ambacho kinashangaza ni kwamba kuna watu wengi sana katika ulimwengu huu ambao wanafikiri kwamba wameshafika, kwamba wameshajua maandiko yote, kwamba wanamjua Mwenyezi Mungu, lakini hata kwenye hatua ya kwanza ya kuitwa hawajaitwa. Hata kusikia sauti hawajasikia. Kuna wengine ambao wanasema kwamba mimi nimesikia sauti ya Mungu, Mungu ameniambia. Anasema hapana, Mungu haongei na mtu moja kwa moja. Hapana. Wakati Mungu anapoongea, anaongea kupitia malaika zake, kupitia manabii, kupitia Roho Mtakatifu. Maana hakuna mtu ambaye awezaye kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu na akaishi, hata mtu mmoja. Kwa hiyo wakati Mwenyezi Mungu anapoongea, lazima anatumia wajumbe wake ili waje kuongea na sisi. Maana sisi hatuwezi tukaongea na Mwenyezi Mungu, maana sisi ni wenye dhambi. Hicho ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo kitu ambacho kinakuwa utofauti ni kwamba kuna baadhi ambao katika mafikira yao tu wenyewe wanasema kwamba mimi Mungu ameniita kabisa. Amekuita namna gani? Uliitwa namna gani ili ulete injili, ili uende ufundishe watu wengine? Mwito wako ulikuwa namna gani, mpendwa wasikilizaji? Tunaenda pole pole. Kwa hiyo kitu cha kwanza, hatua ya kwanza mpendwa msikilizaji, ili kufuata Mwenyezi Mungu, kujua ukweli wa Mwenyezi Mungu, kabla hujaingia kwenye ukweli wenyewe, lazima kwanza uitwe. Kuitwa kwanza, hicho ni kitu cha kwanza. Katika hatua ya kwanza tunaleta mfano kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 3 mstari wa 4 hadi 5, inasema hivi: Ndipo Mwenyezi Mungu akamuita Samueli, naye Samueli akaitika, naam. Kisha akamwendea Eli.
Kwa haraka akamwambia, nimekuja kwani umeniita. Lakini Eli akamwambia, mimi sijakuita, nenda ukalale. Samueli akarudi na kulala. Wapendwa, nafikiri kwamba hii ni historia ya Samueli ambaye mama yake nafikiri ni Ana alienda kumkabidhi kwa watumishi makuhani wa Mwenyezi Mungu ili kwamba wapate, kwa sababu Ana alilia mtoto. Akasema Mwenyezi Mungu ukinipatia yeye nitaenda kukutolea, yeye atakuwa mtu ambaye atakutumikia. Kwa hiyo Ana alienda kumkabidhi, ni Ana nafikiri, akaenda kumkabidhi Samueli kwa Eli. Eli, hapana Elia, Eli. Lakini pamoja na hivyo, ingawa Samueli haikuandikwa kwamba alikuwa anatenda dhambi za vingine, pamoja na hilo, mpendwa msikilizaji, Samueli alikuwa mnyenyekevu kwa Eli. Ingawa sauti ilikuwa bado haijaja, hajui ni namna gani mambo yanaendelea, lakini alikuwa akinyenyekea kiukweli. Na hakuna mtu katika ulimwengu huu ambaye anaweza kaingia kwenye mguu wa Samueli. Maana Samueli alikuwa tofauti. Samueli alikuwa nabii wa Mwenyezi Mungu wa kuogopwa na ulimwengu wa giza. Kwa hiyo Samueli yeye alisikia sauti, lakini hakutambua ni sauti ya nani. Hakufahamu, hakujua kwamba ni wajumbe wa Mwenyezi Mungu. Aidha ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu aliyemuita. Yeye kafikiri kwamba ni Eli aliyemuita, akaja. Hey, nimekuja umeniita. Eli, hapana, mimi sijakuita. Nenda ukalale. Okay. Akaenda kulala. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 6 hadi 7 inasema hivi. Mwenyezi Mungu akamuita tena. Wakati wanaposema Mwenyezi Mungu ni malaika, aidha ni roho, aidha ni manabii, aidha, lakini hapa sio manabii, hapa ni kupitia Roho Mtakatifu wake Mwenyezi Mungu. Aidha malaika wake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamuita tena Samueli, Samueli akaamka. Akamwendea Eli na kumwambia, nimekuja kwani umeniita. Lakini Eli akamwambia, sikukuita mwanangu, kalale tena. Samueli alikuwa hamjui Mwenyezi Mungu bado, wala ujumbe wa Mwenyezi Mungu ulikuwa bado haujafunuliwa kwake. Kama nilivyokuambia mpendwa msikilizaji, wanasema kwamba Samueli alikuwa bado hajamjua Mwenyezi Mungu. Wanaposema kwamba alikuwa bado hajamjua Mwenyezi Mungu, sio kwamba alikuwa anatenda dhambi. Yaani wamethibitisha kusema kwamba hata sauti alikuwa bado haja, Mwenyezi Mungu alikuwa bado hajajidhihirisha kwake Samueli. Alikuwa bado hajajidhihirisha. Lakini alikuwa akitembea katika mapenzi ya Mungu, maana alikuwa pamoja na Eli. Na unafikiri Eli alikuwa kuhani na hawezi akambeba aweza kuwa na mtoto ambaye hamjui Mwenyezi Mungu, ambaye anafanya kila kitu ambacho anapenda. Haiwezekani. Kwa hiyo wanaposema hapa kwamba Samueli alikuwa bado hajamjua Mwenyezi Mungu, ina maana kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa bado hajajidhihirisha kwake kupitia malaika zake, kupitia Roho Mtakatifu. Na ndio maana wakati alipoitwa Samueli hakujua ni sauti ya nani, yeye alifikiri tu ni Eli tu. Kwa hiyo huo ni mwito. Hiyo ni hatua ya kwanza, mpendwa msikilizaji, ya namna gani mtu anaweza akaitwa. Aina ni nyingi mbalimbali kabisa, aina ni mbalimbali ambazo unaweza ukaitwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tutaenda kuona hizo hatua zote hapa. Samueli wa kwanza sura yake ya 3 mstari wa 8 ikasema hivi: Mwenyezi Mungu akamuita Samueli kwa mara ya tatu. Samueli akaamka, akamwendea Eli na kumwambia, nimekuja, kwani umeniita? Ndipo Eli alitambua kuwa Mwenyezi Mungu ndiye aliyemuita Samueli. Kwa hiyo ilitakiwa ifike mara ya tatu ili kwamba Eli apate kutambua kwamba ni Mwenyezi Mungu anayemuita. Hichi kitu ambacho kilitokea kwa Eli, mpendwa wasikilizaji, ni mambo ambayo yatakayokuja, ni mambo ambayo yalitokea Petro wakati alipomkana Kristo. Jogoo alilia mara ya kwanza, jogoo akalia mara ya pili, alipolia mara ya tatu, moja kwa moja, lile neno ambalo Kristo aliloniambia. Na hapa hivyo hivyo, mpendwa wasikilizaji, Kwa Eli ni mfano wa mambo ambayo yangekuja baadaye kutokea kwa Petro. Yaani alikumbuka kwa mara ya tatu kusema, oh, kweli hata ni Mungu anayemuita huyu mtoto. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Eli naye pia alikuwa bado hajaelewa chochote. Kwa mara ya pili hivyo hivyo hajaelewa kitu, lakini kwa mara ya tatu sasa ndipo alipoelewa. Akamwambia kitu gani? Mathayo, unapoendelea kusoma, alienda kulala. Tutafika huko. Tutafika huko. Tunaacha kwanza Samueli. Tutamrudilia tena baadaye. Tunaenda kwenye Mathayo sura yake ya 22 mstari wa 14 ambayo inasema hivi: kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Wapendwa, nafikiri kwamba ili andiko mnajua, il y a beaucoup d'appelés mais peu d'élus mu Kifaransa. Yaani wale watu wanaoitwa ili kuja kusikia ni wengi, lakini wateule ni wachache. Wale ambao watakuja kusikia ile kweli, aweza kuijua ile kweli, wapendwa, ni wachache. Kwa hiyo naweza nikakwambia kwa mfano, wakati ulipoangalia tema hii ya hii video, ulijisikia kusema, acha kwanza nisikilize. Ni mwito, unaitwa kwanza. Unaitwa kwanza. Wakati ulipoona tu mada hii ambayo inahusu namna gani unaweza ukajua siri ya nani ya kujua, siri ya kujua kweli ya Mwenyezi Mungu. Wakati uliposoma, ulipoona hivi ukasema, acha kwanza niende kwanza. Ni mwito. Hapo hivyo haujakataa, haujakubali mafundisho. Ni mwito kwanza. Hivyo haujasikia. Ni kuitwa kwanza. Ni kuclick, yani ni kuja na una click kwanza. Ni mwito kwanza. Huo. Na huu ndio mfano ambao uko hapa. Kwa maana waitwao ni wengi. Wale wanaoitwa ni wengi, anayeita ni Mwenyezi Mungu. Lakini wateule ni wachache. Tutashuka. Maana yake ni nini, wapendwa wasikilizaji? Kitu cha kwanza, kama jinsi nilivyokuambia, lazima kwanza unatakiwa kwanza kuitwa. Na wanaposema hapa wateule, ni wale watu ambao wamepita sasa katika yale mafundisho, ndio wateule. Wale wanaoitwa wanaitwa kwa ujumla, lakini kuna wengine ambao mambo hayapiti, mafundisho hayapiti, wanajisikia vibaya, moja kwa moja wanatoka. Mnaweza kuwa watu 10 ambao mmekuja kusikia, lakini kukawa watu wawili ambao mafundisho yameingia vizuri, wengine wanajitokea, hawaendelei. Haya mafundisho ambayo tunatoa, si mnaona wenyewe jinsi anachanganya watu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mafundisho mengine ambayo tayari wameshapata, na haya ni mafundisho ambayo walikuja kusemewa ni uongo mtupu. Sasa unapokuja na ule ukweli wa Mwenyezi Mungu ambao wanakuja, bwana, ukweli ndio huu ambao Mwenyezi Mungu amemwambia mambo ambayo yamefichwa, mambo ambayo yamebadilishwa na hawa wanaojiita Wakatoliki, hizo Waprotestanti, hizo kanisa za kwanza ambazo zimeleta nani huyu Kristo wao, kwamba hayo mafundisho sio ya halali, ni mafundisho ambayo yalikuja kwa ajili ya kupenda kutusaulisha sisi na Mwenyezi Mungu wetu. Wengine wanakataa. Unapoandika tema tu kidogo kile, Biblia si neno la Mungu. Hey! Hey! Unamaanisha nini? Hey! Kwa nini unatumia tena hiyo Biblia ambayo unasema kwamba Biblia si neno la Mungu? Je, umesikiliza ujumbe? Labda ulisikiliza lakini haikupita. Kwa hiyo waitwao ni wengi lakini wateule ni wachache. Tunaendelea wapendwa wasikilizaji. Kitabu cha Waebrania sura yake ya 4 mstari wa 7 inasema hivi: Mungu aliweka siku nyingine ambayo inaitwa leo. Siku ambayo inaitwa leo. Akasema baadaye kwa njia ya Daudi maneno yaliyokwisha tajwa, kama mkisikia sauti ya Mungu leo, Hiyo leo ambayo ameiweka, msiwe wakaidi. Kwenye tafsiri nyingine wanasema msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Wakati unaposikia sauti unatakiwa kwanza kuitwa kwanza, na unaposikia sauti usifanye moyo wako kuwa mgumu. Unapoona tema aidha video fulani ambayo iko pale ambayo inahusu mambo ya Mwenyezi Mungu, nenda kwanza usikilize. Usiwe mtu wa kwanza haraka kusema kwamba nenda, huyu ana mapepo, angalia anaandika pale kwamba Yesu si Mungu, huyu ana akili kabisa huyu hivi. Sikiliza kwanza, nenda usikie kwanza. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo Waebrania 4:7 inatuambia Mungu aliweka siku nyingine ambayo inaitwa leo. Akasema baadaye kwa njia ya Daudi maneno yaliyokwisha tajwa, kama mkisikia sauti ya Mungu msiwe wakaidi, aidha msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Sijui kama kuitwa kwanza, unatakiwa kuitika kwanza. Ukiitwa unaenda. Wakati mtu anapokuita fulani utakataa, haujajua anakuambia kitu gani. Furaha ya kuitwa kwanza ni kuitika kwanza, si ndio hivyo? Ndio gisi hata ndio inajulikana. Ikiwa mtu anakuita, itika kwanza, sikiliza sasa kile ambacho atakwambia, ndipo utakapoangalia, mimi nakataa, aiza nakubali. Lakini kuitika haijamaanisha kwamba umekubali aiza umekataa. Kuja kwanza, fulani kuja dada, aiza kaka kuja kwanza. Unafika pale, umeitika kwanza, umesikia sauti, umeitika mwito kwanza. Alafu sasa nakwambia nipenda uende kuinibia kwanza zile kuni pale. Kweli utaenda? Hapana, eh? Tayari moja kwa moja ujumbe hapo unasema na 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 na. Siwezi. Haijamaanisha kwa sababu umeitwa ndio tayari umekubali, hapana. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho ni muhimu kukifahamu. Mathayo sura yake ya 9 mstari wa 9 inasema hivi: Kristo aliondoka hapo, na alipokuwa anakwenda zake alimwona mtu mmoja aitwaye Mathayo ameketi katika ofisi ya ushuru. Basi Kristo akamwambia, nifuate. Naye Mathayo akainuka akamfuata Kristo. Hiyo ni kuitwa nyingine hiyo. Uko hapa, Kristo amekuja, acha vile ambavyo unafanya hapo, wewe nifuate. Unaacha kila kitu unafuata. Ni mwito, unaitwa. Kwa hiyo kuna aina mbalimbali za kuitwa. Hapo hivyo Mathayo yeye anafanya nini? Anaitwa, lakini bado hajajua ameitiwa nini. Hajasikiliza lile neno, hajasikiliza ile kweli. Angali anasikia sauti kuja, anamfuata Kristo. Na baadaye sasa ndipo mafundisho Kristo ataanza kuwafunza. Tunarudi sasa kwa Samueli. Wafalme wa Kwanza sura yake ya 19 mstari wa 19 ambaye inasema, tunaingia kwa Samueli, sio Samueli, tunaingia kwa Elia. Wafalme wa Kwanza 19:19 nasema hivi, huyu ni Elia. Elia akaondoka akamkuta Elisha. Hapa kuna tofauti kati ya Eli, Elia, Elisha. Majina ambayo inafanana fanana kidogo. Eli yeye alikuwa na Samueli. Na Elia tunamjua si yeye alipaa, eh? Na Elisha alikuwa mwanafunzi wake. Lakini kabla ya hapo mwito wake na yeye ndio huu. Elia akaondoka akamkuta Elisha mwana wa Shafati analima. Elisha alikuwa analima. Hapo palikuwa na jozi 12 za ng'ombe wanalima, na jozi ya Elisha ilikuwa ya nyuma kabisa. Basi Elia akavua joo lake na kumpatia. Wapendwa, hapa kuna ufunuo ambao upo. Huu ni mwito ambao Elisha aliitwa kupitia Elia. Na unapoangalia vizuri, Elisha alikuwa tayari katika mambo ya unabii. Maana unakuambia kwamba kulikuwa wanyama 12 ambao walikuwa ni zile ng'ombe za kulima, zilikuwa zikilima. Yaani walikuwa tayari katika kazi. Na yeye Elisha ndiye aliyekuwa na ng'ombe yake ingine nyuma. Yaani tuseme kwamba ng'ombe zingine zinaenda zinalima, yeye yuko nyuma anaenda anasindikiza, sio? Yaani huu ni mfano wa Kristo baadaye, ambaye Elisha hapa ni mfano wa Kristo.
Na zile ng'ombe 12 ni mfano wa wanafunzi wake 12 wa Kristo. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Ni mfano. Sijasema kwamba Elisha kwamba ni Kristo. Wengine wasije wakachukua maneno yangu kwamba oh, nimesema kwamba Elisha ndiye Kristo. Ni mfano katika haya mambo. Kwa hiyo wakati unapoitwa, mpendwa msikilizaji, unaenda kwanza, lakini hujajua kile kitu ambacho umeitiwa. Na wakati mafundisho yanapoanza sasa, baada ya kuitwa, unakuja kuona kwamba mafundisho hayapiti, kwamba hausikii vizuri, hayapiti kabisa. Hapana, moja kwa moja unatoka. Na ujue kwamba ndio haya mafundisho ambayo anasema ile maandiko yanayosema kwamba wanaoitwa ni wengi, lakini wateule ni wachache. Ni wale ambao wamepita katika mtihani sasa, sio mtihani, lakini ni katika mafundisho ambao wameyasikia na kuyapita. Ni kama wewe ndugu yangu ambaye wakati unapoanza kusikia haya mafundisho, wow, inakupatia furaha, unayaelewa, wow, unatamani leta nyingine nisikie, unatamani mbona. Jua kwamba umepita kwenye ile hatua ya kwanza, umetoka, umeingia kwenye hatua nyingine, umesikia mwito, ukasikiliza, wow, ukaelewa mafundisho, umepita kwenye mtihani huu. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Sasa Eliya wakati alipomuona Elisha analima, kuna jambo ambalo alifanya. Alifanya kitu gani? Eliya yeye alitupa, alikamata koti, wanasema joo katika Kiswahili kingine, akachukua akamtupia Elisha. Elisha akalikamata. Huo ni mwito. Huo ni mwito, na ni kitu kingine ambacho ni cha kiroho zaidi sana wapendwa wasikilizaji, ambacho kilitokea kati ya Eliya na Elisha. Kumtupia hiyo choo ni mwito mwingine. Namna gani? Kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 15 mstari wa 27 hadi 28 nasema hivi: Samueli alipogeuka ili aende zake, Sauli akashika pindo la vazi lake, nalo likapasuka. Ndipo Samueli alipomwambia Sauli, tangu leo Mwenyezi Mungu ameurarua ufalme wako, ameurarua ufalme wa Israeli kutoka kwako, na atampa mtu mwingine miongoni mwa jirani zako aliye bora kuliko wewe. Hapa ni kitu gani? Hapa wanakuambia kwamba Sauli, wakati Samueli alipokuwa akitaka kuondoka, Sauli alimshika kwenye pindo la nguo ikachanika. Hapo Samueli akamwambia kwamba ufalme wako umeenda kwa mtu mwingine. Lakini unapochunguza katika hii hali ya Elisha na Eliya, ni mambo mengine ambayo yako tofauti, kwa sababu wakati Eliya yeye alipomtupia joo Elisha za koti, hilo koti lilikuwa halipasuki, lilikuwa vizuri. Akachukua koti akamtupia Elisha. Kwa hiyo ni vitu viwili ambavyo viko tofauti, lakini kiroho ni namna gani mtu anavyoitwa ili aanze huduma yake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa ile hali ambayo Eliya aliyoifanya kwa Elisha kumpatia koti ni kumtakasa, ni kama vile kumpaka mafuta ili kwamba aanze kazi baada ya yeye aiza awe mwanafunzi wake. Hiyo ni hatua ya kwanza, kuitwa kwanza na kusikiliza. Hatua ya pili ni katika hiyo Yohana tu sura yake ya 6 mstari wa 45 ambaye anasema manabii wameandika, watu wote watafundishwa na Mungu. Kila mtu anayesikia Baba, kila mtu anayesikia Baba. Nasimama kwanza hapa. Kila mtu anayesikia Baba ni hatua ya kwanza, kumsikia kwanza sauti. Nimesema sauti ya Mwenyezi Mungu hauwezi ukasikia hivi, anatumia wajumbe wake. Na kujifunza kutoka kwake, na kujifunza kutoka kwake, hiyo ni hatua hii ya pili. Yaani umesikia, unaanza sasa kusikiliza na kujifunza ile kweli ambayo umeitiwa. Hatua ya pili, kusikia, kuitwa na kusikia, vitu viwili.
Kitabu cha Mathayo sura yake ya 13 mstari wa 23 inasema hivi: ile mbegu iliyopandwa katika udongo mzuri ni mfano wa mtu asikiaye neno hilo na kuelewa, naye huzaa matunda, mmoja 100, mwingine 60 na mwingine 30. Wanakuambia kwamba hapa ile mbegu iliyopandwa katika udongo mzuri ni mfano wa mtu asikiaye neno hilo. Kitu cha kwanza kusikia ni mwito kwanza, ambao wameitwa kwanza ili kusikia na kuelewa. Sasa kuelewa ni kuelewa yale mafundisho, yaani unasikia sauti kuja usikilize, unaenda kusikiliza sasa, na unapoelewa ni jambo la pili. Unasikia, unafundishwa, unaelewa. Kwa hiyo kwenye ile hatua ya kwanza kuna vipengele viwili, yaani kuitwa, kusikia. Kipengele cha pili ni kuelewa sasa mafundisho, unaingia kwenye level ya pili. Kwa hiyo tunaweza tukachukua ile hatua ya kwanza ina A moja B na moja A moja B, tuseme mwito, kuitwa yani, na kuanza kusikia, na tatu kuelewa sasa mafundisho. Ikiwa uelewi, yani mambo ni magumu, utaacha, si ndio? Hiyo ni hatua ya pili. Mathayo sura yake ya 13 mstari wa 23 nasema hivi. Hiyo tumeshasoma, tumesikia, kusikia ni mwito. Tunaposhuka sasa, wanasema ile mbegu iliyopandwa katika udongo mzuri ni mfano wa mtu asikiaye neno hilo na kuelewa, naye huzaa matunda. Wapendwa, udongo mzuri. Udongo mzuri ni nini? Ni mtu anayesikia na kuyaelewa, na aiza kuelewa ujumbe wa Mwenyezi Mungu, aiza neno lake Mwenyezi Mungu, aiza kweli yake Mwenyezi Mungu. Kusikia na kuelewa. Kwa sababu wakati wanaposema kwamba ni mtu kama vile ni udongo mzuri, kwa sababu tunajua kwamba kuna udongo mwingine ambao ni wa miiba, uko na miiba. Udongo mwingine ambao unajaa mawe. Ni wale watu ambao wana ugumu wa kusikiliza ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Wakati tunapoongea hapa, wengine yani wanakwazika kabisa vya kutosha zaidi sana. Kusema ya na yeye aende kule, anapenda kujionyesha kwamba yeye ndio anajua ni nini. Hakuna chochote kile anachoongea. Kwa ni upumbavu mtupu. Kwanza hata Kiswahili chake hakiko kizuri. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, kupenda kuonyesha kwamba kuna udongo ambao ni mzuri. Wale watu ambao wanasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, aidha ujumbe wa Mwenyezi Mungu, na wanauelewa vizuri, hao wanapita katika huo mtihani, tunaweza tukasema kwa njia moja za zingine. Na utakuta watu wengine wanasema kwamba wanamjua Mwenyezi Mungu, aidha wanampenda Mwenyezi Mungu, wakati huku ule ukweli wa Mwenyezi Mungu hawausikii, hawapendi hata kusikia. Kwa hiyo unaposema kwamba unampenda Mungu na ukweli wako unaukataa, wewe ni mwongo. Sasa utampenda Mungu namna gani wewe mwenyewe na kweli yake unaikataa? Sasa huyu atakuwa Mungu wa namna gani? Je, atakuwa ni Mungu wa kweli ambaye unamjua? Itakuwa ni uongo mtupu. Kwa hiyo wakati unapoelewa ujumbe, mpendwa msikilizaji, wakati unapoelewa ujumbe wa Mwenyezi Mungu, huo ujumbe sasa unaanza fanya kazi ndani yako, kama jinsi unavyosikiliza kila wakati vipindi hivi, kwa sababu tayari unavielewa, umekubali. Sasa ujumbe huu ambao umeupokea unaanza kufanya kazi ndani ya maisha yako. Kuna mambo mengine ambayo ulikuwa unafanya, lakini baada ya kusikiliza mafundisho haya unaanza unapunguza. Unaanza kuona sio muhimu, kwa nini nilikuwa nafanya hivi, kwa nini nilikuwa nafanya hivi? Unaanza haja. Yaani neno lenyewe linaanza sasa kukusafisha, kukuosha sasa. Na huo ndio ubatizo ambao watu wengine wanafikiri labda ubatizo ni maji. Ni neno linalobatiza, ni neno linaloosha. Sijui kama inaeleweka. Hiyo mada imeshapita. Kwa hiyo ni wakati huo ambapo neno sasa linaanza kufanya kazi ndani yako. Linaanza kubadilisha. Ulikuwa mtu wa hivi, unaanza kubadilika. Watu wengine wanasema, siku hizi fulani, wow, ameshabadilika, aisha kuwa mnyenyekevu, alikuwa anafanya hivi, hafanyi tena, alikuwa anavuta sigareti, alikuwa anakunywa pombe, lakini ameshaacha, alikuwa anatukana na kupigana vingine, alikuwa mtu ameshatulia. Neno la Mwenyezi Mungu linaanza kufanya kazi ndani ya mtu huyu.
Sasa katika kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 32 nasema hivi: mtaijua kweli, aidha mtaujua ukweli, nao ukweli utawapeni uhuru. Ukweli, mpendwa msikilizaji, ni neno lake Mwenyezi Mungu. Unaweza ukasoma kitabu cha Yohana 17:17, uwatakase kwa ile kweli, maana neno lako ndio kweli. Ndivyo ilivyo. Nakumbuka gisi Yohana 17:17 inavyosema. Kwa hiyo kweli ya Mwenyezi Mungu ni neno lake. Kwa hiyo wanapokuuliza kweli ni nini, wewe unasema unajua kweli, unajua kweli ni nini? Kweli ni neno lake Mwenyezi Mungu. Ndio kweli. Hakuna kweli nyingine, hakuna kweli mbili, aidha kuna neno mbili, aidha kweli ya Mungu ni moja tu basi. Kwa hiyo na hiyo kweli unatakiwa kuijua katika vipengele vyake vyote. Maana kabla ya kujua kweli hiyo, lazima kwanza unapaswa, kitu cha kwanza, kuitwa, kusikiliza, kuitwa kwanza ili uje usikilize hiyo kweli. Na kabla ya kuijua lazima kwanza ukubali. Baada unaposikia, unapoitwa unakuja, unasikia. Ikiwa inapita, okay, unaendelea. Na baada ya kuendelea kusikia, inaanza kuosha, inakuosha, inakuosha, unaanza kuwa safi. Sio kwamba unaoshwa leo tayari umemalizika, hapana. Hicho ndio kitu ambacho wengine wanaongea vibaya. Sasa wengi wanasema kwamba wao wanao Roho Mtakatifu, kwamba wanamjua Mwenyezi Mungu, huku wanapigana, huku wanawekeana masumu chakulani, hey, huku wanasenga, mambo ni mengi zaidi sana. Je, ni huyo Mungu ambaye unasema kwamba unajua kweli, ambaye na wengine wananitusi, wanasema kwamba wao ni watu ambao wanajua Mwenyezi Mungu. Lakini unapoangalia, unaweza mkasoma soma comments zingine, vitu vya aibu kwa watu ambao wanajiita kwamba ni Wakristo, watu ambao wanajua Mwenyezi Mungu. Utakuta maneno ambayo yanatoka kinywani, hauwezi ukaamini. Hivi unajiuliza kweli huyu naye pia kweli anakuja kunipinga hivi na yeye matusi ambayo ananitusi. Hey. Okay. Nashangaa tu, nasema Mungu wangu. Huyu naye kweli anasema kwamba anajua kweli ya Mwenyezi Mungu kweli. Mtu ambaye anajua kweli ya Mwenyezi Mungu hawezi akatusi mtu. Unaweza ukatoa maoni yako. Mimi wana imani kwa jinsi unavyoongea hapo, naona kwamba hauko sahihi. Maana angalia jinsi unaposoma hapa ni hivi, ni mazungumzo au just kuleta maoni yako haijakuwa vibaya ndugu yangu. Lakini kutusi mtu, nenda kule. Hauna akili. Mimi niko na akili. Haujasoma. Siwezi nikarudilia huko. Kwa hiyo mambo ni mengi, lakini haya yote haiwezi kanisumbua. Maana najua kile ninachokifanya. Najua ni wapi nilipo. Kwa hiyo watu wanaweza wakaongea mambo mengi. Maana hata wakati wa Kristo, Kristo na ndio Mwokozi Masihi wetu ambaye alikuja kufa kwa ajili yetu sisi. Mambo mangapi ambayo aliongelewa, matusi ya kutosha zaidi sana, wa kumwambia kwamba ana pepo ya Beelzebul. Ni hatari, eh? Pepo ya Beelzebul ilimsababisha Kristo aache. Halafu mimi imani ambaye si kitu hata siwezi nikaingia hata, siwezi nikaingia hata sijui hata ile vumbi ambayo Kristo amekanyaga mimi siwezi nikafika hata kukanyaga siwezi nikakanyaga. Sasa mtakosa kunitusi namna gani kweli kweli? Mtatusi. Lakini unajua kwamba wakati unapotusi unajua kwamba ni roho wa shetani anayekusukuma ili utusi mtu mwingine. Maana ikiwa mtu ameongea kitu ambacho kiko tofauti na kile ambacho umejua, sio lazima umtusi. Unaweza ukaongea tu bila hata kutusi na kila mtu atakuelewa. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho ni kama vile ushauri. Kuna wengine ambao wanajiita kwamba wao ni waumini wanajua Mwenyezi Mungu, huku mavazi yao wanayovaa yani ni nusu uchi. Wanavaa mavazi ya aibu mbele ya watu. Lakini kitu ambacho wanakuja kujitetea sema, Mungu yeye aangalii mavazi. Mungu yeye aangalii mambo mengine ya nje. Anaangalia roho. Hapana, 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 hapana. Mungu anaangalia kila kitu. Kwa sababu hata kitabu sijui kitu kama cha Wakorintho wa kwanza inasema mwili, nafsi, roho vyote vinapaswa kuwa kitu hiki kimoja. Sio kwamba wewe unajiita kwamba wewe ni Mkristo, aidha wewe unamwamini Mwenyezi Mungu, unakuja unavaa mavazi ya ajabu ajabu ya aibu. Wakaka ambao wako ndani ya hizo mnazoita kanisa zenu wanaangalia hivi, wow, unaanza kuwaumiza humo humo. Mnafikiri kwamba ni mambo ambayo mnayafanya kwamba ni kweli? Kuna mavazi ya kutosha zaidi sana ambayo ni ya heshima. Ukivaa kila mtu anasema wow, unapendeza. Lakini mnafanya hivyo kimakusudi. Mnajua mnachokifanya, mnafanya hivyo kimakusudi. Na wakati mnapofanya hivyo na kutetea na kusema, na wengine wanaojiita wachungaji wanaona.
Wanaona wanajaza makanisa yao, hawatasema kwa sababu wakisema watakosa sadaka, si ndio? Ndio wadada ambao wanaweka sijui sehemu ya 10 wanaofanya sasa sijui wanaweka sadaka kila wakati. Sasa akivaa nguo kama hizo utamkaripia kweli? Na ndio maana pesa ni adui wa maendeleo. Maana mtu anapokupatia pesa ni sumu. Kwa sababu anapokupatia pesa fulani, akikwambia kitu fulani hautakataa. Maana unajua kwamba alinipatia pesa, au labda atafanya vitu vingine. Ndivyo ilivyo hata kwa marahisi, yaweza tuseme watu ambao ni wa serikali, mambo ambayo yanapita pita, mambo ya nani ya corruption, mambo ambayo yanapita pita. Mtu anayekupa pesa kwa ajili ya kufanya kitu kingine, kitu fulani, huyo jamaa kimbia huyo. Yaani amekukamata, yani anakushusha. Mtu ambaye anakupatia pesa kwa sababu anaweza kukutumia kama vile chombo. Nenda kule, hapana, rudia kule. Sio, umesha kula pesa zake. Acha hiyo, nenda sasa ufanye kitu kingine huko. Unakuwa kama vile mbwa ambaye unaenda huko hauna makao. Kwa hiyo sio vizuri. Mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo baada ya kusikiliza mafundisho na kuyaelewa, mnasafishwa, na baada ya kusafisha mtakuwa huru, wapendwa wasikilizaji. Mnakuwa huru kwa sababu hiyo ndio kweli ambayo inafanya hiyo kazi. Namna gani? Waebrania 4:12 nasema hivi: neno la Mungu ni hai na lina nguvu, ni kali kuliko upanga wenye makali kuwili. Hukata kabisa mpaka mahali ambapo moyo na roho hukutana, mpaka pale vikutanapo viungo vya mwili na uboo. Neno hilo huchambua na nia na fikira, na fikra, za fikira za moyo wa mtu. Hilo ndilo neno. Kwa mfano ni nini? Wakati napoongea haya maneno, haya napotoa ujumbe ambao ni mzito, haya mafundisho nayoyatoa ambayo ni mazito, yanaumiza. Yanaumiza. Kwa sababu neno la Mungu ni kama vile mpanga ambao una makali kuwili. Unapolinena linaumiza roho, unasema huyu mtu huyu kwa nini anafanya hivi? Kwa sababu ni mafundisho ambayo tayari mmekuwa mmeshapata. Lakini neno la kweli la Mungu linaposhuka linakata moja kwa moja, linaumiza. Ndio maana kila wakati mnaposikiliza mafundisho kwa wengine, sio wote, kwa sababu kuna wengine ambao wananielewa vizuri na wanaendelea vizuri zaidi sana, ambao Mwenyezi Mungu amechagua, amependa na wenyewe wapate kuelewa. Hawana matatizo, wanafurahia zaidi sana. Lakini kwa wale ambao wana ugumu wa kumeza, wa kukokota, wa kuelewa haya mafundisho, yanawapatia matatizo. Ninapoongea inawaumiza mtu, ni neno la Mungu. Sisi hatuko hapo kwa ajili kujeni huko nyinyi nyote mtapata sadaka Mwenyezi Mungu. Hapana, mulete sadaka, kwa sababu mkileta sadaka za kutosha ndivyo Mwenyezi Mungu atawabariki zaidi sana. Amena, amena. Mungu atawabariki, Mungu atafanya vingine. La bénédiction sans salut. C'est quoi? Wokovu. Yaani wanasema nini? Baraka bila wokovu ni nini? Wanasema namna gani hapa? Ni laana. Ni laana. Baraka bila wokovu ni laana. Lakini nyinyi mnaambiwa zaidi sana ni baraka, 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 bila kuonyesha wokovu ni namna gani. Wokovu kwanza, baraka zinakuja baada ya wokovu. Wewe utabarikiwa kweli na huku wewe wokovu haujaijua? Ni vigumu. Lakini wokovu kwanza, mengine mtapata, wapendwa wasikilizaji. Yatakuja. Na ikiwa hayakukuja, basi sio kila mtu ambaye ameambiwa kwamba, kwa sababu wengine wanasema kila wakati kwamba, unajua Mkristo yeyote ambaye anaamini Mwenyezi Mungu anatakiwa kuwa tajiri. Hapana. Sio hivyo. Mnaelewa vibaya. Labda utajiri ambao unaongelewa labda ni wa kiroho, hiyo ni kweli. Lakini sio kila mtu ambaye ni mtu Mkristo wa Mwenyezi Mungu, aidha mtu ambaye anamjua Mwenyezi Mungu lazima awe na pesa za kutosha, aidha awe na pesa kabisa, asiwe na, hapana, sio hivyo. Hicho kipindi Mwenyezi Mungu akipenda tutakiongea, tunakiacha kama gisi kilivyo. Kwa hiyo ni neno ambalo linahosha watu. Sio maji ambayo mnaenda kuwekwa kichwa, sijui mnaenda muingia baharini, aidha maji ya mingi na vingine, hapana. Ubatizo wa maji ulienda na Yohana Mbatizaji. Kristo amekuja kwa ajili ya kubatiza kwa neno, aidha kwa Roho Mtakatifu. Ubatizo sio wa maji. Hiyo ni hatua ya pili. Tunaingia kwenye hatua ya tatu.
ya namna gani ya kujua kweli ya Mwenyezi Mungu, tunaingia kwenye hatua ya tatu. Wakati neno linapoingia ndani yako, mpendwa msikilizaji, limeingia, limekuosha, unatakasika, unatakaswa. Lakini hapo moja kwa moja bado haujapata Roho Mtakatifu. Kwenye hatua ya tatu haujapata Roho Mtakatifu, bado haujapata Roho Mtakatifu. Lakini wengi wanasema kwamba wako na Roho Mtakatifu tayari, na hizi hatua zote hawajafika, hawajapita kwenye hizi hatua. Hata kuitwa hawajaitwa, kusikia hawajasikia, kukubali hawajakubali, kuosha hawajaendelea kuoshwa, kubadilika, lakini tayari wanasema wako na Roho Mtakatifu. Hata nikwambie kitu, wakati unapokuwa na Roho Mtakatifu, mpendwa msikilizaji, unabadilika wewe wote. Hakuna dhambi ambayo inaweza kuwa na uwezo juu yako tena. Hapana. Maana si wewe tena unayehisi wewe mwenyewe, bali Kristo ndiye anayosema, aidha Roho Mtakatifu ndani yako. Ni kitu gani ambacho kinaweza kikashinda Roho Mtakatifu? Ni kitu gani kinaweza kikashinda Kristo ikiwa Kristo yuko na wewe? Natoa kwanza mfano kwa hao watu ambao nyinyi, hizi kanisa ambazo tulikuwa sisi sote wanakula meza ya Bwana. Ni mfano. Kwa nini mnakula meza ya Bwana? Tulifanya sisi sote. Lakini kwa nini? Haina umuhimu wa kula meza ya Bwana. Kwa nini? Wengine watajisikia vibaya kwa sababu ni hivyo. Ndivyo ilivyo. Wanasema kwamba ni mfano, wanafanya vile mfano kwamba mkate ni mwili wa Kristo, sijui ile nani waini njo damu na vingine, ni mfano. Sasa nakuuliza swali hili. Ikiwa mnachukua hiyo kama vile ni mfano, na nyinyi mnasema kwamba Kristo, sijui mko na Kristo ndani yenu kama jinsi mnavyosema kwamba Kristo yuko ndani yenu, kwa nini mchukue kitu kingine ambacho ni mfano wakati Kristo tayari yuko ndani? Aidha mko na Kristo tayari, aidha nyinyi mko ndani ya Kristo, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kuwa, Kristo hawezi kuwa ndani ya mtu, lakini watu sisi tunatakiwa kuwa ndani ya Kristo. Ikiwa wewe unasema kwamba uko ndani ya Kristo, sasa kwa nini tena uende kuchukua mfano mwingine ambao unafanana na Kristo na tayari wewe uko ndani yake? Meza ya Bwana. Usipokula meza ya Bwana hauwezi ukaenda mbinguni kabisa. Kakwambia nani? Never. Mafundisho hayo yote wapendwa, Mungu aturehemu, atusaidie vya kutosha. Tunaendelea. Kwa hiyo wakati unapokuwa na Roho Mtakatifu unabadilishwa, unakuwa kiumbe ambacho kiko kipya, tofauti. Kwa hiyo hatua ambazo tumesema, tunasema kwamba kuna kusikia kwanza sauti unaitwa, na baada ya kusikia sauti ambayo unaitwa unaanza kusikiliza. Na baada ya kusikiliza mafundisho unatakiwa sasa kuyaelewa. Na ikiwa unayaelewa hayo mafundisho yanaanza kukuosha. Na baada ya kuoshwa na kuwa safi, mpendwa msikilizaji, ndio tunaingia sasa kwenye kipengele sasa cha nne, aidha hatua sasa ya nne. Lakini kabla tujaenda kwenye hatua ya nne, hata tuangalie namna nyingine mtu anavyooshwa na neno la Mwenyezi Mungu. Hasa mambo ambayo yalitokea kipindi hicho baada ya kusikiliza neno na namna gani watu wanaoshwa. Kama kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 3 nasema, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya ule ujumbe niliowaambia. Mmekuwa safi tayari kwa ule ujumbe mimi niliowaambia. Lakini mnatakiwa kuelewa, wapendwa wasikilizaji, kwamba haijamalizika. Hapo tayari mungali mnaoshwa tu. Mnaoshwa, lakini kuna kitu kingine ambacho unatakiwa ukifanye. Wanaposema mmekwisha kuwa safi kwa ujumbe huu ninaowaletea, haijamaanisha kwamba tayari wewe ndugu yangu unayenisikiliza, unayeniona, kwamba umeshakuwa safi tayari, aiza. Hapana. Kwa nini? Acha niseme hivi kwa nini? Mnaweza kusema labda najipinga. Hapana, nasema hivi kwa nini? Kwa sababu kitabu cha Petro wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wa 22 nasema hivi: maadamu kwa kutii ukweli, sikiliza sasa vizuri. Kwa sababu kusikia ujumbe haijakuwa vibaya, lakini unatakiwa sasa kufanya nini? Action. Na ndio hii Petro wa kwanza 1:22, maadamu sasa kwa kutii ukweli ninyi mmezitakasa roho zenu na kuwapenda wenzenu bila unafiki, basi pendaneni kwa moyo wote. Kwa hiyo maadamu sasa kwa kutii ukweli ninyi mmezitakasa roho zenu. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba unaweza ukasikia ujumbe, Haijaridhisha tu, lakini unapaswa sasa kuutekeleza, kuufanyia kazi. Sijui kama inaeleweka. Kusikia tu ni vizuri, haijakuwa vibaya, lakini sasa fanya kama jinsi unavyosikia, fanya. Acha kuiba, unaacha kuiba, hapo umetekeleza. Sijui kama inaeleweka hiyo, wapendwa wasikilizaji. Hichi ndio kitu ambacho nilikuwa napenda kusema. Na wakati unaposikiliza ukweli wa Mwenyezi Mungu, usiseme kwamba unajua mimi nachukua mfano wa ndugu zangu ambao wanasema kwamba mafundisho ya imani, kuna baadhi wanasema asilimia 50 ni mazuri, lakini ingine 50 ni upotofu, ni ujinga, aidha ni mambo uongo. Wengine 95 kweli kweli ni ukweli, zingine wapendwa, nakwambia wakati unaposikiliza neno la Mwenyezi Mungu wa kweli, hautakiwi kuwa na mashaka. Unapokubali neno unapaswa kubali, sio kwamba asilimia 99 kwamba ni mazuri, asilimia 1 hapo hivyo haupo. Hiyo kweli inakupita. Unatakiwa kuamini ukweli wa Mwenyezi Mungu kwa asilimia 100 tu. Kwa sababu unaposema kwamba oh, mimi nimeamini sijui ya mafundisho yake 20, uko na nini? Na wasiwasi. Na wakati unapokuwa na wasiwasi ni vigumu neno hilo kukuosha, kwa sababu bado ungali na wasiwasi, unafikiri labda sio kweli. Lakini nakwambia mpendwa msikilizaji, kwa njia ambayo umeifuata hautajuta hata siku moja. Hautajuta. Najua ni nini ninachokiongea. Najua ni nini kinachoongea. Na wakati unaposikiliza mafundisho kwa kuchukua ukweli uliomo, utabadilika kila siku. Namna yako ya kusoma Biblia itakuwa tofauti. Na unaamini hivi ninavyoongea, unajua kwamba ni kweli. Utofauti wa namna gani ya kusoma Biblia upo tayari. Hilo ni jambo ambalo wewe mwenyewe unajua. Kwa hiyo ni moja kwa moja, wakati unapohoshwa, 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 unakuwa safi. Hatua sasa ya 4, kitabu cha Yakobo sura yake ya kwanza mstari wa 22 hadi 23 nasema hivi: msijidanganye wenyewe kwa kusikiliza tu neno lake. Msijidanganye wenyewe kwa kusikiliza tu, kwa kusikiliza tu neno lake. Yaani kwa kusikiliza tu haya maneno nayoyaongea, bado msijidanganye, bali litekelezeni kwa vitendo. Mulitekeleze kwa vitendo. Yeyote anayesikiliza hilo neno lakini halitekelezi, huyo ni kama mtu anayejiangalia sura yake mwenyewe katika kioo. Unaona maandiko jinsi yanavyosema? Kwa hiyo kulitekeleza neno kwa vitendo, hiyo ni hatua ya 4. Unalitekeleza kwa vitendo ni hatua ya 4. Na wakati unapolitekeleza kwa vitendo, hapo ndipo unapopata sasa Roho Mtakatifu anaingia ndani mwako. Hatua ya 4 hiyo. Unaona wale wanaosema kwamba sijui wako na Roho Mtakatifu, unaona kwenye Roho Mtakatifu amekuja sasa. Ameingia sasa kwenye hatua yake ya 4. Unapolitekeleza sasa kama jinsi ilivyo, umeoshwa, si tayari unalitekeleza, si ndio? Roho Mtakatifu anakuingia. Kitabu cha Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 12 nasema hivi: lakini wale waliompokea, lakini wale waliompokea, wale waliomwamini, aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Wale waliompokea, maana ni kupokea neno lake. Wale waliomwamini ni kuliamini lile neno. Na mwana wa Mungu ni yule ambaye ana Roho Mtakatifu. Sijui kama inaeleweka. Sote tunajiita kwamba ni wana wa Mungu na wengine ya, lakini mwana wa Mungu kweli kweli ni yule ambaye ana Roho Mtakatifu. Maana bila Roho Mtakatifu hakuna mtu hapa ulimwenguni atakayenyakuliwa. Wengine watasema, sasa nani atanyakuliwa? Mwenyezi Mungu anajua. Kwa sababu aliye na moyo safi ndiye atakayemwona Bwana. Na kuwa na moyo safi ni kwamba na mwili, na roho, na nafsi vinakuwa kitu kimoja, vinaongozwa naye Mwenyezi Mungu, naye Roho Mtakatifu. Hapo utamwona Mungu. Sijui kama inaeleweka. Hatua ya mwisho na ya tano katika kujua ukweli wa Mwenyezi Mungu, baada ya kupata Roho Mtakatifu, kitu ambacho kinakuja sasa baada ya hapo ni ubatizo wa nguvu zake Roho Mtakatifu ambao tunaita ubatizo wa moto, kwa sababu Kristo alikuja kwa ajili ya kubatiza Roho Mtakatifu na ubatizo wa moto. Unapochunguza vizuri wanafunzi wa Kristo katika Yohana 20:22 Walipokea Roho Mtakatifu. Kristo aliwapulizia Roho Mtakatifu akaenda. Lakini baadaye akawaambia kwamba mkutaniwe tena Galilaya kule. Ndio mkaona sasa ndimi za moto ziligawanyika, wakaanza kusema, walijazwa sasa nani, ulikuwa ni ubatizo wa moto sasa ule ambao walipokea. Kuna tofauti. Wakati wa Roho ule aliposhuka ulikuwa ubatizo sasa wa moto ndio waliopata, lakini ubatizo wa Roho Mtakatifu waliupata katika Yohana 20:22 ambapo Kristo alikuja akawapulizia, pokeeni Roho Mtakatifu, ndivyo alivyowaambia. Lakini baadaye akasema kwamba sijui walikuwa sehemu moja ambayo Kristo alikuja, sio kama ni Galilaya ni wapi ambao walikuwa Roho, yani akashuka kama vile moto, miali ya moto. Yani huo ndio ubatizo wa moto ambao walipata. Kwa hiyo hiyo ndio hatua ya tano, mpendwa msikilizaji, ambayo inayokupatia mwangaza na mwongozo mzuri wa kujua kweli yake Mwenyezi Mungu. Tumesema hatua ya kwanza, unaitwa kwanza. Wakati unapoitwa unasikiliza, na wakati unaposikiliza unaelewa. Ikiwa uelewi unatoka. Waitwao ni wengi lakini wateule ni wachache. Unatoka kama hukuelewa neno. Lakini kama umeelewa, hilo neno linaanza kuosha. Wakati unapooshwa unakuwa safi. Na unapokuwa safi unapata Roho Mtakatifu. Na baada ya kupata Roho Mtakatifu unapata ubatizo wa moto pia. Hapo finito, umemaliza kila kitu. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji, hizi hatua tano za namna gani mtu anaweza akajua kweli yake Mwenyezi Mungu. Maana kweli ya Mungu ni neno lake. Kujua neno ni neno lake Mwenyezi Mungu la kweli, sio neno ambalo liko na inaegamia sehemu zingine za neno ambalo wanasema ni neno la Mungu, lakini ndani yake sio neno la Mungu, ni neno ambalo ni la uongo. Kuna maneno ya namna hiyo. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, ni haya. Ufunuo wa siku ya leo ulikuwa huo wa kuonyesha ni namna gani unaweza ukaijua kweli ya Mwenyezi Mungu.